Shukuru sana. Kwa jina naitwa Michael Neligwa, nafanya kazi katika kitengo cha mawasiliano kwenye program ya AgriConnect. Kwa ujumla, labda nielezea AgriConnect ili kuweza kufahamisha umma. AgriConnect ni program ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo na ni programu ambayo inafadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya na ni programu ambayo kwa ujumla wake ina bajeti ya bilioni 275 na programu hii imejikita katika kutekeleza utekelezaji wake umejikita katika maeneo ya mazao makuu matatu ambayo ni kahawa, chai pamoja na mboga mboga na matunda kwa maana ya horticulture. Lakini pia programu imeenda mbali zaidi kuweza kutekeleza kwenye maeneo mengine ambayo ni ya lishe, lakini pia pamoja na kuwashirikisha vijana pamoja na wanawake kwenye kuongeza kipato chao cha kiuchumi, lakini pia kushiriki kwenye shughuli za kilimo kwa ujumla wake. Lakini pia programu inajikita pia kwenye eneo lingine ambalo ni eneo la kuhakikisha kwamba tunapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia pamoja na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Maeneo mengine makubwa ambayo programu imejikita ni katika kuhakikisha pia kwamba inawezesha katika kuhakikisha kwamba vile vikwazo ambavyo vinazuia uwekezaji katika sekta nzima ya kilimo vinaondolewa, kwa maana ya kwamba kuhakikisha mazingira ya biashara yanaimarika, lakini vile vile kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na wale wakati kuweza kushiriki kikamilifu kwenye mnyororo wa thamani wa zao la kahawa, chai pamoja na mboga mboga na matunda. Niongelee eneo moja ambalo ni kubwa pia ambalo limechukua takriban asilimia 48 ya bajeti nzima ya AgriConnect. Na kwa taarifa tu ni kwamba bajeti nzima ya AgriConnect kama nilivyosema mwanzo ni bilioni 275. Kwa hiyo asilimia 48 ya fedha hizo imepelekwa kwenye kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara vijijini inaimarika. Na miundombinu hiyo imejengwa ya barabara imejengwa huko nyanda za juu kusini, kwa maana mikoa ya Iringa pamoja na Njombe, na imetekelezwa kikamilifu na TARURA, ambapo barabara zenye urefu wa takriban kilomita 350 zimejengwa. Barabara hizo kimsingi zimelenga kuweza kuwasaidia wakulima kwanza kuondoa upotevu wa mazao, ile wanaita post harvest loss, lakini pia kuwarahisishia wakulima kuweza kuyafikia masoko kwa urahisi, lakini vile vile kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kuyafikia maeneo ambayo yanafanya uchakataji wa mazao yao, kwa mfano kama mboga mboga na matunda, lakini pia mazao kama kahawa pamoja na chai pia. Lakini pia barabara zile zinasaidia kwa ujumla usafirishaji wa mazao mengine ambayo kimsingi ni nje haya ambayo nimeweza kuyataja ambayo yamelengwa na program. Kwa hiyo programu inashirikiana na wadau pia mbalimbali ukiachilia hawa ambao nimeweza kuwataja, lakini pia sekta binafsi ni sekta ambayo kimsingi inalengwa zaidi na programu hii, na kimsingi ni kuweza kuhakikisha mazingira ya uwekezaji yanaimarishwa ili sekta binafsi iweze kuhakikisha inashiriki kwenye ufanyaji wa biashara na urahisi wa kufanya biashara pia uweze kuwa ni mzuri, na hiyo yote ni kuunga jitihada za kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambao amejipambanua kuhakikisha kwamba uwekezaji unaimarikwa kwa wale wa ndani, kwa maana wawekezaji wa ndani pamoja na wa nje. Kwa hiyo programu imejikita katika kuhakikisha pia mazingira ya ufanyaji wa biashara na mazingira ya uwekezaji kwa ujumla yanakuwa ni rahisi ili kwa wote tuweze kushiriki katika kunufaika na shughuli za kiuchumi ambazo zimetekelezwa, ambao programu kwa sasa imejikita kwenye hayo mazao makuu matatu ya chai, kahawa pamoja na mboga mboga na matunda kwa maana ya horticulture. Kwa hiyo tunatoa wito kwa umma na jamii yote kwa ujumla ya eneo hili la Bariadi na mkoa wa Simiyu kwa ujumla ili kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo programu imeziwezesha, lakini pia iweze kusikia kwa wale ambao wameweza kunufaika na programu hii ambao wanashiriki kwenye uongezaji wa thamani wa mazao ambayo wanajishughulisha nayo kwa maana mboga mboga na matunda, kahawa pamoja na chai, lakini pia kuweza kujifunza mbinu mbadala za uzalishaji ambazo zinatumia teknolojia rahisi ambazo zinapatikana kwenye majumba yao. Na kubwa kabisa, kwa sababu leo ni siku ya chakula duniani, basi tunatoa wito kwa umma kuweza kufika kwenye banda letu waweze kupata elimu ya lishe bora, kwa sababu elimu hii ya lishe bora tunaitoa kwa sababu changamoto ya utapiamlo ni kubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo kwa watoto tunatoa wito kwa wazazi na jamii yote kwa ujumla kuweza kufika kwenye banda letu na kupata elimu ya masuala ya lishe na shughuli zote ambazo tunazitekeleza.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu.
Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi